La kwanza, lazima ASA katika bajeti inayokuja muhakikishe mnatenga fedha kwa ajili ya kuweka uzio katika maeneo yetu yote. Mashamba ya uzalishaji mbegu lazima yawekewe uzio ili kutenganisha na matumizi mengine ya kawaida ya wananchi wetu. Vinginevyo tutakosa maeneo ambayo ni rafiki kwenye uzalishaji wa mbegu, na kama alivyoonyesha hapa Dr. Sofia, ongezeko la watu limekuwa kubwa sana miaka hivi karibuni, na inategemewa pia ifikapo mwaka 2050 sisi tutakuwa ni watatu kwa idadi ya watu katika bara la Afrika, akitoka Nigeria na Ethiopia. Sasa hili ni ongezeko kubwa sana, lakini ardhi haiongezeki, ardhi iko pale pale. Kwa kuna hatari baadaye ya kukosa maeneo ya kuzalisha mbegu bora, na tunahitaji zaidi ya hekta 250,000. Sasa lazima sisi ASA tuanze kuyalinda maeneo yetu, na katika bajeti inayokuja hakikisheni mnatenga fedha kwa ajili ya kuanza kuweka uzio ili kutenganisha maeneo yetu na matumizi mengine ya kawaida ya wananchi, na pia hii itasaidia kuondoa migogoro. Lakini katika yale maeneo yote ambayo mmeanza kuyafungua, hakikisheni mnayalima, hakikisheni mnalima maeneo makubwa zaidi. Nimezungumza kuhusu matrekta ili dokta tuongee mimi na wewe pembeni la kuhusu matrekta. Lakini la mwisho, najua mna mipango mingi sana na mmeanza kutafuta wadau wa maendeleo, na sisi serikali pia kwa namna yetu tutaona namna ya kuweza kuunga mkono. Lakini sasa ni muda mwafaka wa mashamba yetu lazima yaendane na mazingira ya dunia ya leo. Hatuwezi tukakaa kutegemea mvua kwa ajili ya uzalishaji wa mashamba yetu ya mbegu, tutafeli. Kwa miundombinu ya umwagiliaji haiepukiki. Kwa hili pia mje na bunifu mbalimbali, muendelee kutafuta wadau, na sisi kama serikali pia utaona hivi sasa bajeti yenu imeendelea kukua. Mlianza na zero budget ya maendeleo, lakini kila mnavyofanya shughuli zinaonekana na tunaona athari chanya kwenye maisha ya mkulima wa Tanzania, ndio ambavyo inavutia zaidi kuongeza mtaji na fedha za maendeleo katika taasisi ya ASA. Kwa hiyo katika kikwazo hicho mmesha